Mwaka umeanza huu, ABDULLATIF FAMAU. Tunafahamu pia kwamba kuweka mipango ni jambo la msingi sana. Kabla hatujazungumzia jambo la tatu ambalo mnafanya kama TORF, kuna umuhimu gani wa kuweka mipango mwanzoni mwa mwaka hapa?
Kwa kweli hii ni elimu pana sana. Ni planning, ya life planning. Na watu wengi wameikosa hii elimu. Mimi bahati nzuri mwezi uliopita, na ndio kitu ambacho tumekuja kukizungumza hapa.
Yes.
Nilibahatika au sisi TORF tulibahatika kupata udhamini wa kwenda kusoma masuala ya financial literacy kupitia taasisi inaitwa Abu Hafsa Islamic Foundation, wako Dar es Salaam wao. Walituona katika mitandao kama wanavyotuona watu wengine, wakaona hawa jamaa wanafanya vitu vizuri sana kwa jamii. Kwa hiyo hii jamii baada ya kufundishwa hizi kazi za mikono, masuala ya entrepreneurship, watahitaji financial literacy, watahitaji elimu ya fedha ili waweze kuzihendo pesa zao, watauza hawa, Yes.
Kwa sababu watauza hawa, watatengeneza vitu watauza.
Sasa wakishapata zile pesa wanazifanyia nini zile pesa? Of course kazi ya pesa ni kula, lakini kula is not to be in excess, sio umezidisha sana. Wakishapata pesa kuna haja ya saving, kuna haja ya kufanya investment, kuna haja ya kufanya retirement plan. Sasa hivi vyote tulipata bahati sisi ya kwenda kufanya kozi hii inaitwa Financial Literacy Course ambayo tumedhaminiwa na hao Abu Hafsa Islamic Foundation, lakini ni kozi iliyoendeshwa na BOT, Bank of Tanzania, katika chuo kikuu cha Zanzibar, yani Zanzibar University. Tulikaa pale kwa muda wa wiki 2, mimi kama mkurugenzi wa TORF na watu wengine kutoka sehemu tofauti tofauti, tulikuwa washiriki karibu 20, tukapata hilo somo la financial literacy ambayo ndio linakwenda kujibu maswali yako ya mipango ikoje na tunatakiwa kufanya nini katika masuala haya ya elimu ya fedha.
Elimu ilikuwa imejikita kwenye kuwafundisha watu nini?
Sawa. Elimu kama ilivyo inaitwa financial literacy. Yani financial literacy maana yake ni elimu ya fedha.
Elimu ya fedha.
Hizi pesa ambazo sisi tuko nazo, mtu umepata shilingi 5,000, umepata shilingi 10,000, 20, milioni, bilioni, unatakiwa kuwa na elimu nayo katika mipango ifuatayo. Sisi tumejifunza modules tano. Tumejifunza financial numeracy skills ambayo ningependa baadaye kidogo kuielezea.
Yes.
Tumejifunza financial ecosystem, tumejifunza money management, tumejifunza financial obligations, tumejifunza personal financial protection. Sasa hizi zote majina yake ni kitaalamu taalamu, lakini kuna kama modules tatu ambazo ningependa kuzieleza kwa watu ambao wanatusikia sasa hivi zingewasaidia sana, ambayo ni financial numeracy skills pamoja na money management na personal financial protection. Nini maana ya financial numeracy skills? Mtu ameshapata pesa, amepata labda 100,000 au yeye anafanya biashara kwanza, lakini kuna numerous skills ambazo muhimu sana katika fedha yeye hazifahamu. Kwa mfano, mtu anafanya biashara lakini akiwa hajui kujumlisha, hajui kutoa, hajui kuzidisha, hajui kugawanya, hajui kwamba ukipata pesa shilingi 100,000, 10% ya 100,000 ni shilingi ngapi. Hili ni tatizo. Kwa hiyo sisi kama TORF tuna wajibu wa kufikisha hii elimu, ambapo nimeanza na kuomba vipindi katika radios, social medias tayari tumeshafanya huko na tunaendelea katika radios, tunakwenda. Nikitoka hapo tupitishe barua zetu katika manispaa labda ya Tanga, tuende kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, wanapokuwa na mikopo wanataka kuwapatia watu au kuwawezesha watu pesa, hawa watu hawapasi kuanza kuzitumia zile pesa mpaka wapitie hizi financial literacy courses ambazo sisi kama TORF tuko tayari kusaidiana na jamii kuweza kuzitoa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza, mtu lazima afahamu kujumlisha. Bila shaka ushawahi kuwa na dukani ukaona kuna mwenye duka, "Huyu bwana mbona kama hesabu zake haelewi vizuri."
Haziko vizuri.
Mtu anakwenda benki anataka sana sana, anakwenda benki kufungua akaunti, anaambiwa bwana kuna riba hapa au interest ya 10%.
Hayo ni mambo ya kawaida huku mtaani kwetu.
Anakubali tu, sawa bwana, hajui asilimia 10 ya pesa ni shilingi ngapi, hajui aina gani ya akaunti anakwenda kufungua.
Hajui asilimia 10 ya hiyo pesa ni shilingi ngapi.
Kwa hiyo zote hizi ni financial literacy skills hizi. Kuna kitu kinaitwa money management ambayo hii sasa ndio elimu kubwa sana.
Jinsi gani mtu umeshapata pesa yako, how do you manage your money? Unaimiliki vipi pesa yako? How do you handle it? Pesa yako ukishaipata unaiweka wapi? Kwenye kibubu, unaiweka benki, unaiweka chini ya godoro lako, na unaiweka kwenye simu yako. Faida ni zipi za kuweka pesa kwenye benki, simu, godoro, na hasara za ni zipi? Kwa hiyo vyote hivi atakiwa mtu ajifunze ili yeye mwenyewe aweze kuchagua. Ifahamike hatujakuja hapa kumlazimisha mtu kwamba kuanzia leo usiweke pesa kwenye kibubu bwana. Lakini ukishafahamu hasara na faida za kuweka pesa kwenye kibubu na hasara na faida ya kuweka pesa benki, basi wewe utakuwa ni chaguo lako sasa kufanya chaguo.
Kuamua unataka uweke fedha yako.
Umeona? Ya, na ukishaiweka pesa yako ni katika pesa uliopata, labda umepata shilingi 100,000 kwa siku au umepata shilingi 100,000 kwa mwezi. Je, pesa ile ni kidogo au ni kubwa? Katika masomo ya financial literacy tunafundishwa kwamba hakuna pesa ndogo. As long as you worked, wewe umefanya kazi na umeweza kupata pesa, basi pesa yoyote ni kubwa na unalazimika kufanya saving,
Kuweka akiba.
Akiba. Yani hiko ndo kitu cha kwanza kabisa. Umeshapata pesa shilingi 10,000 kwa siku, wewe mahitaji yako umejipigia hesabu unatakiwa utumie shilingi 13,000. Hayo ni makosa. Sawa sawa, kwanza unatakiwa ujue unapata shilingi ngapi ndio upange budget. Yaani usianze kusema mimi natakiwa asubuhi nile shilingi 3,000, mchana nile shilingi 7,000, usiku nile shilingi 4,000. Shilingi ngapi jumla? Labda shilingi 12,000. Halafu kumbe ukienda kuangalia uhalisia unapata shilingi 10,000 kwa siku. Kwa hiyo haya ni makosa.
Makosa.
Ulitakiwa kwanza ujue unapata shilingi ngapi. Ukishajua unapata shilingi ngapi, hakikisha katika ile ambayo umepata unatoa saving kabisa, ambayo kitaalamu duniani watu wamekubaliana katika elimu ya fedha ni 10%. Hiyo ndio the least Unachokipata.
Ya unachokipata.
Yaani lazima kiwekwe pembeni. Chochote unachokipata. Hiyo ni kitaalamu.
Leo umenibadilisha mtazamo hapa. Kwa hiyo na mimi hata mshahara wangu hapa natakiwa 10% niitoe.
Ndio. Hiyo sio ya kwako.
Nisipangie bajeti.
Sio ya kwako kabisa hiyo. 10% iondoe kabisa. Yaani fanya wewe umepata shilingi 90,000. Kama unalipwa shilingi 100,000 kwa siku au kwa mwezi tuseme 100,000 umelipwa. Si ni kidogo sana 100,000, lakini mshahara wako ni 90,000, sio shilingi 100,000.
Toa 10,000.
Hii 10,000 iweke pembeni bwana. Sasa katika hii shilingi 90,000 inayobaki kuna vitu tunaviita needs and wants. Needs ni mahitaji muhimu ambayo tumekubaliana dunia nzima kwa mahitaji muhimu ni chakula, ni kulala, na mavazi. Au sio bwana? Sasa hii ndio needs. Lakini wants ni ile Shafii, sasa umefika weekend wewe na wife labda na watoto family hivi, unataka bwana tuanze tukala ice cream bwana. Kila unapokea mshahara wako, au bwana twende tukanunue nguo mpya. Tukanunue kitu fulani kipya ili kochi letu, kochi nzuri kabisa, lakini umeamua tu mwenyewe ulibadilishe.
Ulibadilishe.
Sasa hizo ni wants. Hayo sasa ni matakwa yako wewe. Sasa kila akili yako itakapo charge kwamba haya matumizi ambayo sio lazima niweke pembeni kidogo, saving yako inaweza kaongezeka kule.
Sawa, simama hapo. Msikilizaji wa Maarifa Radio, sauti ya Umoja, ukisikia mali bila daftari huisha bila habari, ni haya leo tunayokufahamisha hapa. Sio lazima uwe na elimu kubwa sana ya kufanya biashara, lakini ni lazima uwe na elimu ya kifedha kwenye ufanyaji wa biashara au shughuli yoyote kwenye maisha. Lazima uwe na elimu ya biashara. Leo hii kwenye majumba ya watu wa Asia mara nyingi unaambiwa wana bajeti sana, wanaishi kwa bajeti. Nataka kujua kutoka TORF, inawezekana kusave? Maana kuna mtu mwingine anasema sasa kazi yangu hii ndogo tu nafanya, nauza genge tu hapa, naweza kusave kweli? Inakuwa rahisi kusave?
Kwa kweli saving ndio inaingia kwenye ile elimu ya mindset change. Nilipokuwa kule chuo kikuu cha Zanzibar, wakati tuna wenzetu tunasomeshwa, mimi nikapata fikra nikamwambia, kabla ya kumwingilia mwananchi wa kawaida kumfundisha kuweka pesa, lazima tumfundishe tabia ya pesa, tumfundishe kujibadilisha yeye mwenyewe. Watu wengi hawana tabia hiyo. Umezungumzia rafiki zetu hawa wa Kiasia ambao ni Wahindi. Mimi nina urafiki mkubwa sana Wahindi. Wananiruhusu kuingia majumbani mwao na wananialika chakula, naona jinsi wanavyokula. Tunazungumza kuhusu biashara.
Nilikuwa zamani mimi kama miaka 3 4 nyuma sikuwa na utaratibu wa kusave pesa. Mimi pia nilikuwa muhanga wa jambo hilo.
Ulikuwa muhanga kumbe na wewe.
Nilikuwa muhanga.
Mimi leo elimu nimepata. Taanza kufanya hivyo bwana.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa mimi nina tabia ya kumfuata rafiki yangu mmoja wa Kihindi. Bwana, nimekuja bwana, naomba uniazime shilingi 30,000. Naomba uniazime shilingi 50,000. Naomba uniazime shilingi 100,000. Yule bwana alikuwa akinipatia, lakini siku moja ni kama alichoka na mimi, akaniambia Abdulatif, njoo bwana. Wajua hiki unachokifanya bwana, sisi sio tabia zetu hizi. Yaani sisi wenyewe kwa Wahindi si kitu ambacho tunakifanya kwa bwana, mtu umekuja naomba 50,000, naomba ngapi? Kweli unarudisha, lakini hebu naomba tusaidiane. Wewe una shida gani? Wewe si unafanya kazi? Na kweli najua mimi kazi yangu na napata mshahara.
Unapata mshahara.
Tukapiga hesabu mimi na yeye, na ikaonekana kwamba yeye anapata pesa kidogo, mimi napata pesa nyingi. Lakini kwa nini mimi ninakuwa na tatizo kwamba mwisho wa mwezi wangu umaliziki, mimi tayari nishakuwa sina pesa? Tukagundua kwamba mimi nina matumizi mengi ambayo sio lazima.
Sio lazima.
Na matumizi mengi ambayo nikiona shilingi, yani neno 500 kwangu ni hela ndogo sana. Shilingi 1000 ni hela ndogo. Zakaja mtu, bwana vipi bwana? Ah, bwana una 500 bwana. Hii hapa. Alafu yule mtu ukishampatia 500 hapo anaagiza sigara. 500 yako umeichoma. Mwingine bwana 2000 bwana hapo nataka niongezee, anaenda kula labda vitu ambavyo sio vizuri. Pombe, mirungi, sio vitu gani.
Anunua pariki.
Sasa mimi kitu ambacho kilinisaidia nikamsikiliza yule bwana na akanifundisha kwamba usidharau pesa. Kila pesa ambayo unayo ambayo wahisi kwamba hii kama haina kazi iweke, itakuja kuwa na kazi baadaye. Uweze amini Shafii, baada ya pale nilianza kuweka pesa. Nilikuwa na kopo tu nyumbani hivi kabla ya kuhamia mambo ya benki hayo. Nilikuwa na kopo nyumbani. Basi kila nikirudi kazini na shilingi 500 ngapi naweka, na shilingi ngapi ngapi naweka. Kuna kipindi niliumwa nikakaa ndani, ile akiba ambayo za noti noti zile zikaniishia.
Zikaisha.
Nikakumbuka kopo langu, kwenda kule hesabu lile kopo lina karibu 100,000 na kitu. Ikatusaidia mimi na mke wangu siku mbili tatu sikuenda kazini, lakini ile pesa imefanyaje?
Imesaidia.
Imesaidia. Kwa hiyo tokea siku hiyo bwana, nimekuwa mkali sana na kutumia pesa ovyo ovyo. Na hata nyumbani kwangu pia watu wanafahamu kwamba Abduli bwana akiweka shilingi 200 kwenye kikopo chake, hiyo pesa isiguswe. Imenisaidia, kutoka kwamba sina pesa kabisa, nikaangalia kumbe nina 100,000, tukaweza kusurvive na wife ndani ya wiki moja kwa ile pesa ambayo pengine ningeitoa toa ovyo isingekuwepo. Kwa hiyo angalia, hiyo ni faida nini? Faida ya saving.
Ya saving.
Kwa hiyo wenzetu haina benki, haina chochote.
Hiyo haina benki, kwenye simu wala haina nini.
Yes.
Ni yale maamuzi.
Sasa, maamuzi tu. Sasa hivi baada ya pale nikajua sasa basi sasa nihamie benki sasa. Mimi akaunti ya benki nilikuwa nayo, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kupokea mshahara tu. Sasa kuna kipindi ikawa pia sifanyi kazi, lakini sasa nikahamia benki, ikawa mimi mwenyewe natoka napeleka pesa zangu benki. Kila ninapopata ile saving yangu napeleka benki, saving yangu napeleka benki. Shafii na wengine wote mnasikiliza, hakuna nafsi amani ya moyo unaipatikana zaidi kama ukikaa wewe ukijua benki na 200,000, benki na 500,000, benki milioni.
Unakuwa na confidence.
Unakuwa na confidence ya hali ya juu kuwa na akiba. Lakini ukiwa na huna akiba, yani unaogopa hata kutoka nje saa nyingine kwamba itatokeaje Yani huna akiba, unaishi vipi ikiwa na akiba?
Kanyaga nyanya za
Hatuzungumzi billions of money, tunazungumza yoyote ambayo itakusaidia katika maisha yako.
Itakusaidia, yes.
Na kitu ambacho napenda kuwafahamisha watu, sisi jinsi tulivyosoma, unatakiwa mtu kabla hujakuwa na malengo yako kwamba mwaka huu mimi nataka ninunue labda kiwanja labda ni milioni 6, lakini sio yote ambayo utakwenda kununua kiwanja, basi japokuwa na milioni 1 iwe iwepo tu, iwe yani inakufurahisha tu ile pesa. Hii milioni 6 hiyo utanunua kiwanja, lakini kuna milioni 1 ipo tu kwa ajili ya akiba. Umeumwa, umefanyaje, umefanyaje. Unajua watu wengi hatuweki pesa sijui NSSF, sijui benki, sijui wapi, lakini na hatufanyi kazi ya kulipwa mishahara. Kwa hiyo lazima uwe na akiba ambayo itakupa amani ya nafsi yako.
Sawa. Juu ya financial literacy, lakini pia kuhusiana na mipango na umuhimu wa kuweka akiba, hasa umuhimu wa kuweka mipango ya kifedha.
Ah, sawa, asante sana. Cha mwisho ambayo napenda kuwafahamisha ndugu zangu wanaosikiza kipindi hiki ni kutoa rai. Hawa watu jamani, tunawaona sasa hivi wanaombaomba mitaani, usifikiri walipokuwa na umri wetu sisi wa ujana pia walikuwa wakiombaomba. Hii kuombaomba imekuja baada ya kwamba mtu amechoka kufanya kazi na hawezi tena kufanya kazi na hana namna zaidi ya kuomba. Maana yake nini? Huyu mtu hakuwa na retirement plan. Kuna kitu kinaitwa retirement plan, yani kujiandaa, Ndo namalizia, kujiandaa kustaafu.
Na hujakizungumza hicho.
Watu wengi ukisikia kustaafu wanafikiri ni mtu tu ambaye anafanya kazi TRA, anafanya kazi serikalini ndio anastaafu. Mtu yote anastaafu. Leo kijana ambaye anaendesha bodaboda na miaka 25, 30, 40, akifika miaka 70 ataendesha bodaboda kweli?
Hawezi.
Hivi ukipita mtaani utaona mtu wa bodaboda miaka 70? Hamna. Kwa hiyo yeye huyu pia ana haki zote za kujiandaa kustaafu. Kwa hiyo kujiandaa kustaafu kunafanywa nini? Kunaletwa na saving, kunaletwa na investment. Saving maana yake ni kile unachokipata. Na unachokipata umekiweka, bidi ukiinvest. Unakiinvest wapi sasa? Labda utajenga nyumba sehemu, utaweka frame za maduka, utakodisha ile nyumba ili wewe ukija kuwa mtu mzima uweze kukaa. Hata ukiita kijana labda mwingine ukujaliwa uzazi au uite bwana njoo kanichukulia kitu fulani pale, una pesa ya kumtuma mtu. Umeona? Kwa hiyo hii retirement plan ni somo jingine ambalo yatakiwa watu wakae chini wajifundishe zaidi. Una retire vipi wewe? Unastaafu vipi? Ukiacha kuwa uwezi kufanya kazi, umechoka kabisa, utakuwa katika hali gani ya maisha? Je, utaangukia omba omba au utakuwa ni mzee ambaye yuko nyumbani kwake lakini ana akiba yake fulani benki? Hii akiba ya benki unaipata wapi? Haiseviwi kwa mwaka mmoja, miaka miwili. Nitokea kipindi umeanza kufanya kazi, unatakiwa usevu, usevu, usevu mpaka siku ya mwisho ambayo utaona kwamba hali yako kufanya kazi haiwezekani tena, utaanza kutumia ile akiba yako. Lakini sio hiyo, ile pesa ambayo unafanya saving inatakiwa ufikirie vitu gani vya kuinvest. Hapo ndo tutakwenda kufundishana katika TOF Entrepreneurship and Job Club. Tutafundishana good investment ni zipi sasa.
Na hii bila shaka inahusu sana vijana.
Sana sana sana.
Vijana ndio muhimu sana. Kwa sababu ndio inawahusu sana.
Yes.
Wao wanatakiwa wawe na hiyo retirement plan.
Kabisa.
Lazima uwe na mpango wa kustaafu.
Wa kustaafu. Unastaafu vipi? Kwa hiyo tunazidi kuwakumbusha, anayestaafu sio aliyeajiriwa peke yake. Yoyote ambaye anaishi na ni kijana anafanya kazi ajue kwamba atafika time atakuja kustaafu. Kwa sababu kama unaendesha mkokoteni hutoweza tena. Unauza mantilie hutoweza tena. Unaendesha bodaboda hutoweza tena. Yeyote ambaye amejiajiri ajue kwamba atafanya atastaafu. Je, ukistaafu una retirement plan gani? Kwa hivi ndio vitu vya kuelekezana.
Sawa. Tuko mwisho mwisho wa kipindi chetu. Program ya kusajili vijana kwa ajili ya handcraft, makazi za mikono inaendelea.
Ndiyo. Inaendelea.
Sawa. Neno lako la mwisho, lakini pia mawasiliano, mtu akitaka mawasiliano na TOF.
Neno langu la mwisho mimi hasa hasa kwa ndugu zangu, najua redio inasikizwa kwa watu wengi sana, lakini nina idea au ufahamu kubwa kwa watu wa Tanga. Watu wa Tanga jamani, vijana hatuishi vizuri. Maisha tunayoishi ni ya kimaskani sana, ya kubombomu sana. Bwana una 200, una 500 ngapi, na hiki kitu sio kizuri. Kwa hiyo tujikusanye kwa pamoja, tuone tunakuwa na mbinu gani za kuwezeshana kufanya kazi na kuweza kufahamishana retirement plan zetu zitakuwa vipi, ili sisi tuishi vizuri, lakini tuwaandalie pia mazuri vijana wetu ambao tunawazaa au tumewazaa. Mawasiliano yangu ni 0716 75 50 04. 0716 75 50 04.
Hiyo ndio namba ambayo ukitaka mawasiliano na nini, kuulizia namna gani ya kujiunga.
Kabisa kabisa.
Na hakuna vigezo sana kwenye kujiunga, eh?
Kama nilivyotangulia kusema ni bure kabisa. Ni kiasi cha kufika ofisini kwetu.
Hakuna cheti cha NIDA, si kitambulisho cha uraia.
Vitakuja kuonekana, vipo, lakini haimaanishi kwa mtu kwamba hana sijui cheti cha NIDA basi asiwe mwanachama wetu. Hapana. Kwa sababu kuna changamoto kidogo, watu wengi wanakwambia mimi sina cheti cha NIDA, lakini aje.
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 Sawa sawa. Msikilizaji wa Maarifa Radio, kipindi cha Meza Duara katika siku hii ya leo kimefika tamati. Nilikuwa naye ABDULLATIF Famau. Huyu ni mtendaji mkuu wa taasisi na shirika lisilokuwa la kiserikali la TOF ambalo liko hapa mkoani Tanga. Sana.